Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu, jambo Tanzania, jambo Afrika kwa ujumla. Hichi ni kipindi chenu pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Hii simulizi inaitwa Mke Wangu Msagaji. Sehemu ile ya 6 tuliishia pale. Hii ni sehemu ya 7 hivi. Marafiki zangu ambao mliokopo mko mbali, basi mjikusanye ili mpate kusikiliza kitu gani kiliendelea baada ya Ino kusikia sauti ya milalamiko ama sauti ya mahaba ikitoka katika chumba chake, na alipochungulia aliona kuna msichana mwingine sio mke wake ananung'unika, ila hajaona kama yuko mwanaume ama la. Na alipokwenda kwenye geti kugonga, aligonga masaa mengi, lakini alichelewa kufunguliwa. Ghafla miguu ya watu ikawa inasikika ya kuja kufungua. Kaa hapo hapo ulipo ujue kitu gani kilichoendelea. Hii ni simulizi inasema Mke Wangu Msagaji. Basi Ino anasema kwamba baada ya kukaa masaa mengi mpaka mida ile ambayo alorudi mpaka saa 1 hivi ndo anakuja anafunguliwa geti, na akamkuta mke wake amevaa kanga, jasho linamtoka. Akamuuliza, mke wangu, mbona jasho linakutoka, kuna nini? Akamwambia hakuna kitu chochote, leo mashoga zangu tu walikuja kunitembelea. Kweli alipoangalia kuna mashoga wawili ama marafiki zake ambao ni wa kike wawili wako mule ndani. Wale wasichana wakawa wanakunywa na kufurahi, wanasema leo ndugu yangu umenifurahisha sana. Wewe bwana, wewe Shuku bwana, wewe mimi siwezi kukuacha. Sasa anajiuliza sasa hivi, anajiuliza kitu gani ambacho kilichotokea? Jambo gani ambalo liliotokea mpaka huyo anapewa shukrani? Anajiuliza, hivi ni macho yangu ama kweli Ino? Ino alijiuliza sana, nilichokiona ni mimi ama sio mimi? Na alipoingia chumbani kwake akakuta kumetandikwa kama vile vile alivyoacha asubuhi. Kiukweli inasikitisha sana. Binti alimwambia, kwani una wasiwasi gani mume wangu? Ino hakusema kitu na wala hakutaka kunungunika. Si unajua mwanamke ndo mwenye hela, Ino ana hela. Basi ilikuwepo hivyo. Siku moja Ino alitumwa siku ya pili yake kwenda mjini, aende akamchukua rafiki yake mmoja, yani Shuku alikuwa na rafiki yake ambaye anatokea Bukoba, lakini kwamba yeye huyo ni mtu wa Bukoba, lakini alikuwa anashuka na ndege ya jioni ili aende akamchukue amlete hapo. Kweli Ino aliweza kujitahidi kwenda kumchukua yule mtu kutoka uwanja ndege mpaka kumleta nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, yule mtu alimkumbatia sana sana na kumuonyesha, unaona pete hii? Pete sijaivua. Eti kwa nini nimeivua? Au unaona nimekusaliti? Ino anajiuliza maswali, kwa nini wanaulizana pete? Kuna kitu gani hapa? Ino haamini macho yake kabisa. Kiukweli ni jambo la kusikitisha sana. Basi yule mtu kipindi cha kwenda kulala, Ino walienda kulala vizuri. Siku ile ya kwanza wamelala mpaka saa 9 usiku. Ino alipoamka hajamuona mke wake. Ino akawa anawasha taa ili amtazame mke wake, lakini Ino hajamuona kabisa mke wake. Ino akarudi kitandani, akajiuliza kwani huyu mwanamke ameenda wapi? Akafungua mlango kuangalia sebuleni, hakuna mtu. Akaogopa kwenda kugonga kile chumba ambacho alichokuwepo yule mwanadada ambaye alolala ama ni mgeni. Akaona inawezekana wakanitia kuniambia kama nataka nimbake, kumbe sio. Ino akarudi kitandani, bahati mbaya ama nzuri usingizi ulimpitia. Kipindi umempitia usingizi, kuja kuamka akakutana na mke wake Shuku yuko pale kitandani. Ino alimuuliza, wewe umekuwa mchawi? Umekuwa mwanga? Umerudi saa ngapi? Umerudi saa ngapi? Na kama uliondoka ulienda wapi usiku wa manane mpaka saa hizi saa 12 hii ya asubuhi ndio unakuwepo hapa kitandani? Ino alipomwangalia yule mwanamke wake amechoka sana na macho alikuwa mekundu tena malegevu sana. Kitendo alichomwambia ni kimoja, hebu niache kwanza. Hakuna siku niliyokuwa na furaha kama leo hii. Ino alijiuliza furaha hiyo ameipata wapi? Lakini Ino asubuhi hiyo alidai tendo lake la ndoa ama alidai mapenzi, lakini mwanamke alimwambia nimechoka sana, sitoweza kufanya mapenzi na wewe, nachoomba usiku ndo nitafanya mapenzi na wewe. Ino alinyanyuka na kuelekea kazini kwake, na baada Ya kwenda kule kazini kwake alikaa sana na kujiuliza, na ndipo hapo aliona yamemshinda, akaenda kumhadisia rafiki yake ambaye anaitwa Masudi. Masudi alilipokea, lakini ndani ya moyo wake kuna kililimuuma sana. Inabidi amtafute mke wa Ino na kumweleza. Akamwambia Shuku, mimi nimekuja kwako, lakini mume wako anakushutumu kwamba unaendaga wapi usiku na unafanyaga nini, na alishawahi kukuta sauti ya mwanamke baadaye hajaiona, ama wewe ni mchawi? Shuku akamwambia huyo ni mpumbavu sana, ila hajui. Kipindi kile yuko pale Masudi, kuna magari mawili yalikuja paka mule ndani. Akashuka mtu mmoja akagonga getini na akafunguliwa, yale magari yakaingia paka ndani. Baada ya kuingia ndani, walipomuona Shuku wakamkimbilia na kumkumbatia na kumwambia, bwana, leo tumekuja tuko wawili, nataka utufurahishe, nataka utushereheshe, yani hatujawahi kupata penzi zito kama la kwako wewe. Masudi alijiuliza maswali mengi, inabidi Masudi aage ajifanye anaondoka. Masudi baada ya kuondoka, kumbe Masudi alirudi taratibu mpaka dirishani. Baada ya kwa kujua kwamba Masudi ameondoka, basi wale waliingia ndani na walipofika sebuleni wakavua nguo wakabaki kama jinsi walivyozaliwa, wakawa sasa wanataka kama vile kushikana hivi. Kumbe kipindi hicho chote Masudi yeye anawachungulia dirishani. Wewe unanisikiliza sasa hivi, sehemu ya 7 inaishia hapa, usikose sehemu ya 8. Saluti sana kwako wewe ambaye unanitazama. Kipindi chako pendwa kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Laiti Kama Ningejua. Na simulizi yako imeletwa na Ino. Hii ni sehemu ya 7 inaishia kama hivi. Mke wangu msagaji, saluti sana kwenu nyinyi.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.